Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwana Afrika Mashariki, inakuwaje Afrika? Karibu sana kwenye Vitasa Nje ya Ulingo, eneo pekee ambalo tunakutana tunazungumza mambo yanayohusu ngumi au masumbwi, na hii ni baada ya watu kupigana, basi tunawaleta hapa, tunazungumza nao na kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na maisha yao. Lakini wale ambao ni wadau wa ngumi, mabondia, yani hapo nikizungumzia na maana mapromota tunawaita hapa, mareferi tunawaita hapa, mabondia wao wenyewe tunawaita hapa, tunazungumza nao. Mimi ni Gilbert Johannes, ikiwa ni siku nyingine tena nikiwa na mwanangu mwenyewe, damu yangu Aidan Mlimila. Bwana, umepiga nini hiyo? Ndio inaitwa hook cross au ni nini?
Hii hook hii. Hook.
Yani ikipinda sana inakuwaje?
No, ni hook. Yani hook lazima hii kiwiko lazima ki
Hook ina yani ile ambayo ni cross inakuwaje?
UCC ne? Close ama straight punch wanaita. Hii ni ngumi ambayo lazima inyoke. Kwani inatokea mbali na mkono wa nyuma. Yes, mkono wako wa nyuma ndio unarusha close ama straight punch. Kwa lazima iwe
Kwani kuna hook counter punch?
Eh? Counter punch ni ngumi yoyote ambayo inafuata mara baada ya mpinzani wako kuwa ameanza kukushambulia wewe.
Yaani hayo.
Kwa hiyo unamcounter either kwa close ama right ama straight, unamcounter kwa uppercut au unaweza kumcounter kwa hook. Kwa counter punch inaweza kuwa ngumi yoyote yoyote, kama ni hook au sometimes jab ama uppercut, lakini lazima ifuate mara baada ya mpinzani wako kufanya ile tendo la kukushambulia wewe. Kwa hiyo unalipiza.
Counter ipo hata kwenye football.
Hata kwenye football counter attack.
Offside vipi ipo? Offside punch ipo kaka?
Ah, no, kwenye boxing hatuna offside punch.
Hamna eh? Sawa.
Hatuna offside punch.
Sawa, kwa mnaisha tu kwenye counter.
Kwenye counter zipo nyingi sana, na moja kati ya mamasta ambao walikuwa ni wataalamu wa counter punching ni Floyd Money Mayweather Jr. Yes, alikuwa ni mbaya sana kwenye counter punch.
Na wanasema mabondia wa saizi wamekuwa ni wajanja sana. Wamekuwa ni wazuri baada ya kutengeneza footwork kuwa nzuri zaidi. Kwa sababu anajua mpinzani anapokuwa amekuja kujiandaa maybe kwenye raundi ya kwanza hadi ya pili, anakuja kwa ajili ya kushambulia zaidi, yeye anataka kuvuruga. Ndio wakati huo huo kama una akili nzuri ya kumhepa, yani kuhama side, anaweza kukutana na counter moja hatari.
Yes, na huo inafundishwa.
Kumbe iko darasani ile.
Yes, inafundishwa. Unajua wanasema wakati mzuri wa kumshambulia mpinzani wako ni ule muda ambao yeye anakushambulia wewe.
Sio kukaa kinyonge.
Na ndio maana wazungu wanasema boxing is a game of counter punching. Yani wakati opponent wako anarusha either jab ama close ama ngumi yoyote, sababu tafsiri yake ni kwamba alikuwa ametoa gadi yake. Kwa huo ndio muda wewe kuingia na ngumi. So wakati mzuri wa kumpata mpinzani wako kirahisi ni kwenye ule muda ambao yeye anakuwa ameifungua gadi yake kwa kushambulia wewe.
Nilimsikia Deontay Wilder, bondia wa Marekani, akisema kwamba style ndio kitu ambacho kinamdefine box na kumpa ushindi. Ikanichanganya, yani style kwa namna gani kwamba yani style ndio inaweza
Labda na mimi niweke vizuri hiyo nani hiyo. Kwenye boxing kuna msemo mmoja unasema sema styles do make fights. Yani styles kwenye boxing ndizo ambazo zina tengeneza, yani zinafanya fight. Na hapo unakuja kwenye boxing kuna style tofauti tofauti za upiganaji. Sasa zile style za upiganaji ndizo ambazo zinafanya sasa hiyo fight itokee, yani fight iwepo.
Yeah.
Kwamba huyu ni
Ndio maana okay, ndio maana Deontay akawa anazungumza kwamba ndio sababu ya kumfanya ashinde, kwamba style inamfanya mtu ashinde kwenye koni, yani unaweza kusema style ndio kila kitu kwenye boxing.
Yes, na kila style kwenye boxing, yani kila style imetengenezwa au imeumbwa kwa ajili ya style nyingine. Kwa mfano mtu ambaye ni outboxer kama Stumai Muki au kama Ibrahim Class ambao ni outboxer, sio wanachezea nje.
Yeah.
Mara nyingi outboxer style nzuri ya kuweza kuidhibiti hiyo style yake ya kuchezea nje tutasema ni in fighting ama pressure fighting, yani kuchezea ndani, kuto kumpa space ya asifikirie, kwa sababu kama anasema outboxer mara nyingi huwa wanapenda space ili kufikiri, na ukimpa nafasi ya kufikiri inakuwa ni hatari kwako.
Yeah.
Kwa outboxer ama outboxing ni style ambayo inaweza kuwa defeated na mtu ambaye ni pressure fighter, anampelekea pressure, anamnyima ile space ya kufikiria, na ile nafasi ya kufanya mambo yake ambayo anayafanya.
Yeah.
So
Najua staili ziko nyingi leo, wala umeigusia hiyo. Aidan Mlimila, mtaalamu huyo ambaye yeye kwenye masuala ya masumbwi ukimchokoza unaweza ukashangaa kwamba anachagua tu style zote zimo, anachagua tu awe ni in fighter, out boxer, vyovyote vile yeye anaangalia aitumie
Naichomoa kwenye kabati tutembee nayo.
kutokana na umri wako, kimo chako, anachagua tu saizi huyu ni mrefu hapa, ngoja nimfuate zaidi. Kwa hiyo yote yanawezekana. Karibu sana, lakini kama ilivyo kawaida kwenye Vitasa Nje ya Ulingo, tunaanza na dondoo za nje ya ulingo, matukio mbalimbali ambayo tumeyakusanya na kuletea wewe hapo mtazamaji wetu kujua, je, katika ulimwengu wa masumbwi ni kipi hasa ambacho kinatokea. Twende kwanza tukatazame, alafu kisha tutarejea.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Nje ya Ulingo, na sasa ni wasaa wa kwenda kusikia taarifa mbalimbali za masumbwi zilizotokea maeneo mbalimbali duniani. Na moja kwa moja tuanze na taarifa inayomhusu bondia Floyd Mayweather Jr. Mwishoni mwa juma lililopita, jina la Floyd Mayweather liliingizwa kwenye orodha ya mabondia waliokuwa na mafanikio na heshima zaidi katika mchezo huo wa masumbwi na taasisi inayojulikana kama International Boxing Hall of Fame IBHOF, ambayo ilianza rasmi shughuli zake tangu mwaka 1990. Sherehe hizo zilifanyika makao makuu ya taasisi hiyo yaliyopo Canastota jijini New York nchini Marekani. Floyd Mayweather alionekana kushikwa na hisia kali wakati alipokuwa akitoa hotuba hiyo mara baada ya jina lake kutajwa kiasi cha kuonekana kushindwa kuzungumza kwa takriban dakika 2. Katika hotuba yake, Floyd Mayweather alitoa pongezi kubwa kwa baba yake mzazi Mzee Mayweather na baba yake mdogo marehemu Roger Mayweather, ambao wote kwa pamoja walikuwa ni walimu wake akiwa anacheza ngumi. Floyd Mayweather alistaafu masumbwi ya kulipwa mwaka 2017 akiwa na rekodi ya kucheza mapambano 50 na kushinda yote, huku 27 akishinda kwa KO. Kwa mujibu wa kanuni za taasisi hiyo ni kwamba bondia hupata fursa ya jina lake kuchaguliwa ikiwa amepita miaka 5 baada ya kustaafu rasmi mchezo wa masumbwi. Ukimwondoa Floyd Mayweather, mabondia wengine ambao walichaguliwa na kuingizwa katika orodha hiyo ni Bernard Hopkins, Juan Manuel Marquez, Shane Mosley, Miguel Cotto na Roy Jones Jr. Wakati kwa upande wa wanawake, miongoni mwa mabondia ambao walitambuliwa ni Laila Ali, mtoto wa Muhammad Ali. Wakati huo huo, Floyd Mayweather ametangaza kuwa mwezi Septemba atapigana kwenye pambano la maonyesho dhidi ya bondia Mikuru Asakura anayecheza kwenye mchezo wa mapigano mchanganyiko, yani MMA, pambano litakalofanyika nchini Japan. Floyd mwenye umri wa miaka 45 tangu amestaafu masumbwi mwaka 2017 amekuwa akijihusisha na mapambano ya maonyesho, huku pambano lake la mwisho lilikuwa majuma kadhaa yaliyopita dhidi ya Don Moore. Tukiachana na habari hiyo, twende tukatazame taarifa ambayo inahusu pambano la masumbwi litakalofanyika alfajiri ya Jumapili na kuwakutanisha mabondia Artur Beterbiev dhidi ya Joe Smith kwenye ukumbi wa Madison Square Garden jijini New York. Pambano hili linatarajia kufanyika kwenye kilo 79, yani light heavyweight. Itahusisha mikanda ya IBF na WBC inayomilikiwa na Artur Beterbiev pamoja na mkanda wa WBO ambao unamilikiwa na bondia Joe Smith. Artur Beterbiev ni miongoni mwa mabondia ambao wanasifika kuwa na nguvu kubwa pamoja na uwezo mkubwa wa kumaliza mapambano yake kwa mtindo wa knockout, kitu ambacho kinathibitishwa kwa rekodi alizonazo mpaka sasa, kwani ameshacheza jumla mapambano 17 akishinda yote na yote akishinda kwa knockout. Beterbiev atakuwa na shughuli pevu alfajiri ya Jumapili kuitetea mikanda yake hiyo miwili na kuongeza mwingine watatu dhidi ya bondia mgumu Joe Smith ambaye ana rekodi ya kucheza mapambano 31 akishinda 28 na kupoteza mara tatu. Mshindi wa pambano hilo anaweza kwenda kupigana dhidi ya bondia Dimitri Bivol ambaye anamiliki mkanda wa WBA ili kumpata bingwa mmoja ambaye atamiliki mikanda yote mikubwa kwenye kilo 79. Tukiondoka hapo twende moja kwa moja mpaka kwenye ardhi ya Malkia nchini Uingereza, ambapo bondia bingwa wa zamani wa dunia kwenye uzito wa juu Anthony Joshua mapema wiki hii amesaini mkataba na kampuni ya mtandaoni ya DAZN ambayo imekuwa ikijihusisha na urushaji wa maudhui mbalimbali ya michezo kwenye mitandao. Dili hilo la AJ na DAZN linasitisha rasmi uhusiano wa AJ na Sky Sports ambao walianza nao tangu mwaka 2012 alipoingia kwenye ngumi za kulipwa. Sambamba na mkataba huo, Anthony Joshua amepata nafasi ya kuwa balozi na mwanahisa wa kampuni hiyo. Taarifa hii ni mwendelezo wa Anthony Joshua kuendelea kufanya marekebisho ya watu ambao amekuwa akifanya nao kazi, ambapo siku kadhaa zilizopita alianza kumtambulisha mwalimu mpya ambaye ni Robert Garcia.
Anthony Joshua kwa sasa anajiandaa na pambano lake la marudiano dhidi ya Alexander Usyk linalotarajia kufanyika mwezi Agosti mwaka huu nchini Saudi Arabia. Tukihama hapo turejee mpaka nchini Marekani ambapo rais wa WBO Paco Alcacer amezungumza na kuthibitisha kuwa tayari amefanyika makubaliano kati ya kambi za mabondia Jermell Charlo na Tim Tszyu ili kuweza kukutana na kupigana kuwania mkanda wa WBO kwenye kilo 70. Kwa sasa Jermell Charlo ndiye bingwa anayemiliki mikanda yote mikubwa minne ikiwemo WBO kwenye daraja hilo la uzito. Kwa mujibu wa kanuni za WBO, kwa sasa Tim Tszyu ndiye anayeshika namba 2 nyuma ya bingwa ambaye ni Jermell Charlo, na hivyo kikanuni ndiye anayetakiwa kupigana na bingwa kuwania mkanda huo. Jermell ambaye ni pacha wa Jamal ameshacheza jumla ya mapambano 37 akishinda 35, akipoteza moja na kutoka sare moja, huku pambano lake la mwisho lilikuwa ni dhidi ya Brian Castano majuma kadhaa yaliyopita na kufanikiwa kushinda kwa KO ya raundi ya 11. Wakati kwa upande wa Tim Tszyu ambaye hajapoteza mpaka sasa katika mapambano 21 akishinda yote, huku 15 akishinda kwa KO, wakati pambano lake la mwisho alifanikiwa kushinda dhidi ya Terrell Gausha mwezi March mwaka huu. Kwa mujibu wa rais huyo wa WBO, tarehe rasmi ya pambano hilo bado haijapangwa, ingawa lakini linatarajika kufanyika kati ya mwezi Novemba au Disemba. Tukitoka hapo tutazame taarifa ambazo zinamhusu bondia Mtanzania anaishi ughaibuni Awadhi Tamimu ambaye mwishoni mwa wiki iliyopita alifanikiwa kushinda mkanda wa WBF kwenye uzito wa juu dhidi ya bondia Shekel Kim Ademaj kwa mtindo wa KO kwenye pambano lililopangwa kufanyika kwa raundi 10. Pambano hilo ambalo lilifanyika nchini Ujerumani lilishuhudia Awadhi Tamimu akimtawala mpinzani wake huyo kabla ya kufanikiwa kumaliza pambano hilo kwa knockout na kushinda ubingwa wa kimataifa wa WBF kwenye uzito wa juu. Awadhi Tamimu ambaye kwa sasa amehamishia shughuli zake nchini Sweden ameshacheza jumla ya mapambano 20 akishinda mara 15 na kupoteza mara 5. Na hizo ndizo taarifa za masumbwi tulizokuandalia kwa juma hili. Endelea kutazama Nje ya Ulingo.
Bila shaka umejua taarifa mbalimbali ambazo zimetokea ulimwenguni, na asante sana kwa kuendelea kuitazama au kutazama Vitasa Nje ya Ulingo. Na Tanzania tumejaliwa mabondia mbalimbali ambao wamekuwa na vipaji vya kipekee kabisa, na hii leo kwenye Vitasa Nje ya Ulingo tutakayekaa naye hapa si mwingine ni bondia kutoka Knuckles Mabibo pale. Najua nikitamka Knuckles kichwani kwako anaweza akawa anakuja moja kwa moja Mfaume Mfaume. No, sio huyo, hatumzungumzii huyo. Hapa tunamzungumzia Oscar Richard, bondia ambaye haogopi kumfuata mpinzani wake. Anakuja, ni bondia ambaye anashambulia zaidi, anapenda kupigana, na leo tutakuwa naye hapa. Lakini kabla ya kumleta na kuanza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na maisha yake na utaratibu wake wa kupigana, hebu kwanza tuangalie wasifu ambao tumekuandalia kuhusiana na Oscar Richard, bondia kutoka hapa Tanzania.
Karibu mtazamaji wa Nje ya Ulingo katika kipengele hiki cha wasifu wa bondia, na leo hii unakwenda kupata fursa ya kumfahamu zaidi bondia Oscar Richard. Karibu twende pamoja. Oscar Richard Duge ni bondia anayecheza kwenye ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1997 hapa Dar es Salaam. Tangu kuzaliwa kwake, sehemu kubwa ya maisha yake imekuwa ni hapa hapa jijini Dar es Salaam, kama ilivyokuwa kwa mabondia wengi wa hapa Dar es Salaam. Oscar Richard ni mkazi wa Mabibo na kambi yake ya ngumi ni Knuckles. Akiwa bado mwanafunzi, Oscar alianza kushawishika kujihusisha na mchezo wa masumbwi mara baada ya kuanza kuwaona baadhi ya kaka zake wa mtaani Mabibo wakicheza masumbwi, na hapo ndipo akaanza taratibu kujihusisha na mchezo wa masumbwi. Mwishoni mwa mwaka 2010, Oscar Richard alijiunga rasmi na ngumi za ridhaa, yani amateur boxing, kwenye klabu moja ya ridhaa iliyokuwa ikijulikana kama Urafiki Boxing Club, mahali ambapo alipata kucheza mashindano kadhaa ya ngumi za ridhaa kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja. Na ilipofika mwaka 2013 alijiunga rasmi na kambi ya Knuckles kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kujiunga na ngumi za kulipwa. Miaka mitatu baadaye tangu kujiunga na kambi ya Knuckles, Oscar alitimiza ndoto zake kwa kupanda kwa mara ya kwanza kwenye ulingo na kucheza pambano lake la kwanza kabisa katika ngumi za kulipwa dhidi ya Abdalla Ruaga kwenye ukumbi wa Manyara jijini Dar es Salaam, na hiyo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9 2016, pambano ambalo lilifika tamati kwa Oscar kushinda kwa point.
Oscar Richard anayecheza kwenye stance ya Orthodox, daraja lake la uzito ni kilo 55, na tangu alipopigana kwa mara ya kwanza 2016 kwenye ngumi za kulipwa mpaka sasa ameshacheza jumla mapambano 16, akishinda mapambano 10, akipoteza mara 5 na kutoa sare mara moja. Oscar Richard kwa sasa anamiliki mkanda wa PST kwenye kilo 55, mkanda ambao aliupata mara baada ya kumpiga bondia Paul Magesta. Kwa nje ya nchi, Oscar amefanikiwa kwenda kupigana kwenye mataifa ya Urusi na Afrika Kusini dhidi ya Nikolai Potapov na Bangile Nyangani, ambayo yote mawili alipoteza. Kama ilivyokuwa kwa mabondia wengi wa kizazi hiki, ni Floyd Mayweather Jr. ndiye ambaye amekuwa akiwavutia sana, na Oscar huyu ndiye bondia ambaye alikuwa akimfuatilia zaidi kwenye ukuaji wake. Na kwa upande wa Tanzania ni Francis Miyeyusho ndiye ambaye alikuwa akimvutia sana Oscar Richard. Na hayo ni machache tuliyokuandalia kumhusu Oscar Richard Duge.
Yes, kutoka Blue Corner, na huyo ndio Oscar Richard, bondia kutoka kambi ama kempu ya Knuckles huko Mabibo. Oscar Richard, niambie, sio kutema sumu mikononi.
Naam. Safi kaka. Ya. Hatutemi sumu kwenye mdomo. Mikono waga inaongea ya.
Mikono au sio? Mambo yanasemaje?
Da, safi kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko fit kama chuma.
Wewe umepoa sana.
Ah, niko nondo. Niko nondo muda wote.
Karibu sana.
Asante sana.
Na hapa ndo nje ya lingo, mahali ambako watazamaji, mashabiki zako, wadau wa mchezo wa boxing wanakwenda kupata kuyasikia yale mengi ambayo pengine walikuwa hawayajui kuhusu Oscar Richard.
Kweli. Ya.
Gilbert kutoka Neutral Corner.
Sema kaka, kitu ambacho kinaitwa kamera kinadanganya sana.
Hatari.
Unajua huyu Oscar kwenye kamera anaonekana yani mtu, yani vile anavyozitupa pale, sema huyu unaenda kukutana na mtu mkubwa leo unakutana naye hapa, mwili kama mchache au apunguza kilo.
Bonge la mtu Mike Tyson huyu hapa. Wesi na mundu kabisa.
Ah, amna, kawaida tu waga makocha waga kuna sometime unapata fight unakuwa unapandia kilo na kweli body inakuwa kubwa unaonekana kweli, na kuna sometime unapunguza lakini body inakuwa nani, ila sio uasilia kama unavyosema.
Wewe mwenyewe ukijiangalia kwa wakati mwingine pengine labda pambano limepita ukawa unajitazama pale, wewe unajishangaa eh?
Yeah. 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 Waga najishangaa kama kuna event moja nilienda kucheza Moscow, Russia. Mpaka mpinzani wangu akaananiangalia, yani akawaamini kwa sababu unaonekana kama nimekata sana bodi kubwa. Lakini kwa jinsi akiniangalia labda kimo na nilia naona dah, huyu mtu aina gani?
Acha bwana.
Yule bwana anaitwa Nikolai Popatov, sio?
Nikolai Potapov.
Potapov.
Yeah, tutapo kupoteza.
Potapov.
Tutakuja kuongea kuhusiana na mambo ya kupotea nini, lakini mtu akisikia majina yako kamili ni nani?
Okay. Naitwa Oscar Richard Duge.
Sasa hilo Duge hilo limekaa sana, ukienda kwenye box record ndio limekaa sana Duge.
Box tunakutana nalo. Duge.
Yeah.
Hii jina la Kibantu. Wenyeji wapi hawa?
Baba ni mwenyeji wa Morogoro ila mama ni mwenyeji wa Bagamoyo.
Pale Morogoro pale. Mama Bagamoyo.
Yeah.
Bwana, hiyo combination nzuri hiyo.
Mlogolo, unasema mlogolo sio? Mlogolo wa Luguru.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa kimsingi kwamba wao wamekulia Morogoro au
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam.
ndio kwa mwenyeji na uelewa.
Hata masomo nimepata hapa hapa Dar es Salaam.
Elimu yako ni ipi? Ukisema masomo
Elimu yangu nilifika mpaka form 4.
mpaka form 4. Ya kwanza ukapiga katusua baada ya hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo umesoma wapi shule ya msingi?
Kweli. Shule ya msingi nimesoma shule ya msingi Amani ipo Ruanga. Mabibo Ruanga.
Kigogo.
Aha, afu baada ya hapo
Baada ya hapo nikafanikiwa kufaulu, nikaenda sekondari Mbezi Malamba Mawili.
mambo ya kidumu na mfagio kama kawaida.
Yeah.
Alafu ilifika form 4 nini kikatokea? Ukufaulu tena au uligoma shule?
Sikugoma shule. Wakati naanza sekondari nilikuwa nimefaulu vizuri, hata nilivyoona wakati naanza form 1 mpaka kuelekea form 3 nilikuwa na akili, lakini kuna kitu kimekuja katikati kama upato tu wa Mwenyezi Mungu kumuonyesha mja wake, bwana wewe sio kupita huku, pita huku.
Hebu subiri kwanza. Yaani kwamba kwa form 4 hujamaliza.
Form Form 4 nilimaliza lakini sikufanikiwa kuendelea.
Na mtihani ulifanya?
Na mtihani nilifanya.
Matokeo hayakuwa mazuri.
Matokeo hayakuwa mazuri.
Kwa baada ya matokeo kutokuwa mazuri ndio ukaangalia uelekeo mwingine.
Yeah, niliangalia uelekeo mwingine, ila katika harakati za boxing nilianza toka nipo shule ya msingi kwa sababu nilikuwa nacheza event za utangulizi, lakini zilikuwa ni fight fulani nacheza, lakini zile za no future, ila zilikuwa ni za ufunguzi. Fikia kuna kipindi ikawa tukastopishwa kwa ajili ya umri, haruhusiwi watoto kupigana miaka 18, kwa hiyo tukawa tumepause. Ila ngumi ilianza muda mrefu kidogo.
Na hapo ndio nilikuwa nataka tuanzie katika baada ya kutuambia elimu na kila kitu, nilikuwa nataka nijue ni lini hasa rasmi ulianza wewe mwenyewe kuona kwamba mimi napenda huu mchezo wa ngumi mpaka kufikia hivi sasa ukiwa unacheza masumbu ya kulipwa.
Na kabla hajatuambia hapo, angetuambia kidogo umri wake, mwaka aliozaliwa, kabla hajaendelea na swali lako.
Nimezaliwa mwaka 1997.
Kwa sasa hivi na miaka 25, sio?
25, 24.
Okay.
Yeah.
Anza kuendelea na swali la Gilbert hapo. Lini ulianza kupenda mchezo wa boxing? I mean kucheza, sio?
Yeah. Mwanzo ulikuwa ni wakati tupo shule tu, kwa sababu katika shule yetu ambayo tumesoma, nilibahatika nimesoma na kina Blaza Mfaume Mfaume. Wao ni kaka zangu lakini
Kwenye shule moja.
Shule moja.
shule moja. Kwa hiyo walikuwa ni mabondia tayari, lakini kuna vitu kawa kama tunaibiabia kwa sababu wanasaikolojia wanakwambia mtoto huwaga afundishwi kitu bali anakopi, baadaye ndo anakuja kuwa hivyo.
Yeah.
Basi ndo ikawa vile, ikawa ndo watu ambao walikuwa inspired sana, ikawa najikuta mwisho wa siku nafika darasa la 5, kwa naendelea na mimi mazoezini, nafanya mazoezi.
Kwa kina Mfaume Mfaume ndo walikushawishi kuingia kwenye ngumi kipindi hicho au ni nani alikushawishi?
Yeah. Wao walinishawishi, walikuwa inspired kwa sababu ndo mablaza katika shule, afu hata ukija mazingira mtaani ambako nakaa wote ni mabondia yani. Kwa hiyo ilikuwa automatic tu yani mimi kuja kuwa boxer kwa sababu ni mtaa wenyewe ambao natokea nako kila mtu ngumi jiwe.
Kwa baada ya hapo ukaanza taratibu taratibu mpaka nako ukaanza kulea sasa.
Taratibu taratibu mpaka nako zikaanza kunilea, lakini namshukuru mwenyekiti wa nako Rajabu Ngemba aliweza kuona kipaji changu, hivyo akaisi mtoto kuna kitu anakihitaji ili awe bondia mzuri. Kweli akanichukua akanipeleka kwenye Nakozi, kwa sababu tulikuwa wadogo wadogo katika academy cha Nakozi, Nakozi Boxing, wakanisimamia vizuri to wakanipa event za Tanzania hapa, nikacheza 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 mpaka kaja nikapata event za international. Kwa hiyo walianza kunisimamia Nakozi toka mdogo, kwa sababu ni mtoto wa mtaani, alafu pia ndo tuseme ndo zile akademiki zao ndogo ndogo ambazo zinachipukia.
Hivi akitoka Mfaume Mfaume pale Knuckles unafuata wewe kwa kupendwa eh?
Kwa nini umeongea hivyo?
Naona yaani fight zako watu wanajaa, hata ukiwa kwenye kupambana pale nasikia Oscar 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 maliza, yaani naona kama inavyokuwa kwa Mfaume Mfaume.
Kikubwa kwamba mimi mtu anapokuwa anatoka kwake kalipa kiingilio mpaka anakuja kwenye boxing, kipo kitu ambacho kimemvutia. Na hata kwa upande wa Mabibo kuna vitu ambavyo tumebarikiwa va tofauti na mabondia wote Mabibo ambao ukiangalia baadhi tu unaweza kunyapia nyapia, kwa sababu kuna vitu unaweza kuvipata kwa Mfaume au unaweza kuvipata kwangu.
Mimi nazungumzia upande wa Mabibo pale. Yaani ukiacha Mfaume Mfaume wewe unawezekana kuwa unafuata kwa
Kwa hiyo zile burudani ndo zinafanya watu kuorganize sana, akisikia mtu fulani anacheza wanafurika sana na kwa wengi wanaungana, wanakuja kupa support kubwa.
Knuckles Camp. Kwa nini mabondia wengi sana wanatokea eneo lenu la Mabibo? Yaani kuna nini? Kuna siri gani hasa? Yaani ukianza kukaa hapa watu wengi utasikia mabondia Mabibo. Tukienda mtaani kwao Manzese.
Mabibo na Manzese, Mabibo Manzese.
Lakini kwa nini Mabibo hapo? Tupe siri ya Mabibo kwanza. Kuna nini?
Wakati sisi tunakuwa na jinsi tunavyowasikiza mablaza zetu kina Mfaume Mfaume, baadhi ya mabondia, kwamba boxing ilikuwa iko sana Keko, ilikuwa iko Mabibo, mabondia wengi walikuwa Keko, lakini ilikuja kufanya mchezo kutoka Keko kuja huko baada ya mabingwa wa Keko kupigwa na watu wa Mabibo. Basi ikawa mpaka sasa hivi bado sisi ni mabingwa, na sijajua nani ambaye atakayekuja kuchukua tena ubingwa wa Mabibo, kwa sababu tumezidi kujitengeneza, tuna mabondia wengi wakali baada ya kuchukua vyeo kutoka Keko.
Umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujaoa?
Hayo ni mambo ya majaliwa, panapo majaliwa mbeleni Mwenyezi Mungu akileta heri.
Nini kinakwamisha?
Hakuna kitu kinakwamisha, kwa sababu katika maisha ya kibinadamu
Ndoa baraka.
kweli, lakini
Sasa kwa hiyo unataka baraka.
baraka tunaitaka, lakini Kuna vitu vinaenda kwa wakati na mipango.
Sasa
Kuna umri lazima ujiwekee malengo kwamba ikifikia muda fulani tafikia kitu fulani, ila kwa sasa bado kuna vitu nahitaji, ila hivyo vingine mbeleni inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Aone kama ukivuta jiko sasa hivi itakuletea utulivu kidogo kwenye kazi yako. Yaani mambo mengine yale ya pembeni yatapungua.
Rudi nyumbani umepikiwa.
Msosi uhakika, lishe ile ya bondia na
Msosi unakaa sawa sawa. Maana unajua mazoezi sana sana inabidi upate chakula kizuri.
sio tu kula, mabondia wana lishe yao maalum kwenye yani ya kula, yani vyakula vya kula, nini ambavyo unatakiwa kula. Aone itasaidia kidogo hiyo kwako upande wako.
Kitu hiyo ni mipango kweli ipo na vitu vipo, lakini kwamba uzuri wa management ya Knuckles Camp kwamba iko vizuri, imejiandaa, yani kwamba
Mbona sikuelewi kwamba Knuckles wanakuletea wanakuandalia mke au?
sio mke. Yani katika usimamizi kwamba diet inakuwa ishapangwa, every event ambayo tunaenda fight ambayo itakuwa inakuja, huyu bwana atakula hivi, atafanya hivi, itakiwa afanye hivi, kulala muda fulani, mpaka simamizi wanakuwepo ni walinzi kwa ajili ya kukea wewe tu. Na ndio maana huwaga hatufanyage vibaya kwa jinsi management ina usimamizi mzuri sana, na ukizingatia support kubwa ya Azam TV na baadhi ya media kuja kuzipush ngumi, basi imani itafika.
Nataka nijue ukiwa unajiandaa kama hivi kuelekea kwenye pambano lako ambalo unafikiri utakuwa miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni tarehe 1, sio?
Yeah.
Huwa ni aina gani ya vyakula ambavyo huwa unakula?
Waga nakulaga kuku wa kienyeji, dona.
Ambao anapikwa, yani anapikwaje? Nataka nijue mapishi yake yanakuwaje.
Kwa mapishi yake nikitolea for example kama juzi tulivyotoka kempu, yani kwa watu wa Ifakara tulikuwa tunakula sana samaki, na walikuwa wanasema kabisa kwamba ukimla samaki kula mpaka mfupa ili utengeneze sopa. Na kuna wenyewe wanawali wao wanaita mchopeko, hatari sana.
Okay.
Kwa mchopeko unakuwaje huo?
Unajenga sopa hatari.
Umesema hatari sana ndio nijue. Unakuwaje huo mchopeko?
Mchopeko amini ni mpunga kabla hujaiva unakuwa unapikwa, then unakuja unaanikwa afu unaenda kukobolewa.
Sasa ugali huo mzee. Huo wali kweli tena.
Huu hatari hatari, kwa sababu tulipokuwa kempu Ifakara mpaka watu wa Ifakara, kwa sababu tulikuwa tukienda mazoezini, kwa sababu Knuckles kuna kitu chajitengenezea mafansi wengi sana. Kwa hiyo tulipata mashabiki wengi sana mpaka watu wakawa wanatubatiza majina ya samaki kwa ajili ya staili ya uchezaji. Mara huyu kapewa jina hili, mara huyu kapewa jina hili.
Wewe ulipewa jina gani?
Watu wa Ifakara nipa jina ananiita Njuju.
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 Ndio nini?
Maana yake nini?
Walikwambia na maana yake.
Waliniambia na maana yake. Japokuwa niliona jina gani, lakini nikaona so far limefaa. Lakini hiyo njuju ni samaki fulani ambaye ni mdogo mdogo, akamatwi kwa ndoano. Yaani ukiweka ndoano yako ataondoka chambo, ila yeye umpate. Na
Kuna samaki asiyekamatika kwa ndoano kaka.
bwana huyo njuju ni hatari.
Wewe ulimuona, yani jina kapewa yeye. Alafu kapewa tutafsiri kwamba bwana samaki anaitwa Njuju, lakini anasema anamjua.
Samaki
Hiyo tafsiri nimepewa na huyo njuju namjua, ni samaki ambaye tunamla sana na kule ndio maarufu mpaka tunaondoka.
Ila Njuju unamjua.
Nilikuwa tukikaa sometime tuko mazoezini au tukiwa tunaenda mazoezini, haipiti dakika 2 watu wanapita njuju njuju, mabondia ananiangalia mimi.
Kwa saizi wewe umekubaliana kwamba saizi tunakuita kwamba tukiacha kuita Oscar Richard tukuite aka Njuju.
Kwa wana Ifakara, kwa sababu amini
Inaruhusiwa.
No, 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 mbona
Mbona unatupangia sasa? Usitupangie, tuirasimishe hapo kwa bwana si umelipenda?
Okay. Nimelipenda, lakini watu kadri unavyofanya kazi nzuri majina mengi wanakupa. Kuna watu wananiita the Cuban machine gani, kuna watu wananiita Njuju kama hivyo na majina mengine mengi. Kwa hiyo ambao itakuwa liko
Wewe unalipenda lipi hapo? Chague moja.
kila mtu kwenye nafsi yake.
Tuambie wewe kwenye nafsi yako lipi?
Lolote hapo mtaniita, mkiniita Njuju sawa, the Cuban machine gani sawa, hata Njuju limepita.
basi sisi wa nje ulingo tunachukua njuju bwana. Au unasemaje Magibe? Njuju.
Hii Cuba ni mashine gani? Hii Cuba ya nini bwana? Njuju tu.
Bwana njuju.
Haya haya
Akamatiki.
Na walikwambia kwanza kwa nini njuju?
sawa.
Yaani kwa nini njuju yani?
Walitoa maelezo kwa Njuju ni samaki fulani ambaye mjanja mjanja, yani umpati kirahisi, alafu hata ukiweka ndoano yako yani atakula chambo utamkosa, na kama unamkamata kwa nyavu, nyavu ndogo ndogo sana.
Na wako sahihi. Yaani kwa hizo sifa wako sahihi.
Kabisa. Njuju.
Wako sahihi.
Mtazamaji, tuko na Njuju. Njuju na yupo hapa tunazungumza naye, ni bondia Mtanzania Njuju.
Njuju, yes.
Yake. Jina lake kamili ni Oscar Richard.
Richard, yeah.
Nzuri sana hiyo. Hii swala bwana. Hawa wana fight inafuata.
Yes.
Lakini Wameenda kuishi Morogoro.
Morogoro.
Why Morogoro?
Tena sio Morogoro, Ifakara.
Nini?
Kikubwa Tanzania yote kwanza tuna jukumu la kitaifa. Haikupaswa kwamba sehemu ziko nyingi, lakini Ifakara ni moja ambako kuna matawi yetu ya Knuckles Camp. Yaani team Knuckles tuna matawi sehemu nyingi tu, Morogoro, Mgeta tuna matawi, ukienda Iringa tuna tawi. Ila Ifakara tumekuwa ni sehemu ambayo pendekezo, kwa sababu kama mlisha kufuatilia kwenye social media ambapo watu wali upload, ilikuwa mazoezi tu, ilikuwa kama mechi. Kwa hiyo ile kuna kitu huwa kinatengeneza sana, na ndio maana hata kama zamu itakuwa tumefanya Ifakara, next time huenda tukawa Iringa au mikoa mingine.
Ilikuwa ni mara ngapi kwenda Ifakara?
Ifakara hii ni mara ya pili au mara ya tatu na hii.
Iringa.
Iringa tulishawahi kwenda mara moja kule, kwa sababu kuna timu yetu nyingine kule ambayo inaongozwa na kocha Batman.
Ila hapo Morogoro hapo mkienda mkirudi matokeo yamo. Watu wanashinda.
Uhakika kwa sababu Morogoro bwana ni mkoa fulani ambao kwa psychology, physical mtu unaipata fresh, na ndio maana hata ukiangalia mabondia Morogoro kinatoa kiduku, kina misumari, mabondia wazuri kutokana na hali ya hewa na sehemu inayotokea, utulivu wanaopata, anakuwa wazuri.
Baridi.
Nataka nijue ratiba yenu ilikuwaje mkiwa kule camp Ifakara? Yaani kuanzia asubuhi ile mnaamka saa ngapi? Mnafanya nini? Yaani ratiba yenu kuanzia mnaamka ile pale kwa muda wa camp kule.
Kwa muda wa kempu ilikuwa kila inapofika saa 10 lazima kocha alfajiri, kocha anakuja kutuamsha kwa kufanya ibada, na tutafanya ibada, kishafika saa 11:30 tunatoka ground, tutaenda kukutana uwanjani pale, kama tunaanza na ma pull ups au tunaanza na sprint, tukimaliza na kuja kwenye mapadi.
Alfajiri.
Ilikuwa ni asubuhi, mchana, jioni, kutwa mara tatu.
Aisee, nzuri sana. Bwana, nilikuwa naangalia kwenye rekodi zake mpaka sasa umepambana mapambano mangapi?
Pambano 16.
Umeshinda mangapi?
Shinda mapambano 10. Nimepoteza mapambano 4, nimedraw moja.
Amepoteza mapambano matano.
Matano. Matano.
Matano Na akadraw moja.
Matano kwa draw moja, yes.
Sasa nikawa naangalia wakati anaanza, alianza vizuri, kama mapambano yake anashinda. Lakini ilipofika kama kwenye mwaka 2019 hivi, si ndio?
Yeah, 19, yes.
Baada ya hapo akawa mfululizo karibia mapambano manne au matatu.
Yalikuwa manne mfululizo.
Manne mfululizo.
Yakiwemo mawili ya kimataifa.
Ukawa unapoteza. Nikawa najiuliza nini kilitokea? Yaani ulianza umeshinda wewe, lakini ilipofika hapo nini kilitokea hapo katikati? Unaweza kwa sababu kimataifa unaweza ukasema kwamba bwana, mapambano ya kimataifa kuna mambo mengi, mabondia wengi wanafanya hivyo, lakini mpaka hapa nyumbani pia.
Ya kweli kweli.
Nini kilitokea ikawa mapambano manne mfululizo unapoteza kutoka kipindi hicho?
Katika mchezo ili uwe mzuri lazima ukutane na watu wazuri. Amini kwa losi ambazo nimepata, nimekutana na mabondia wazuri, na ndio maana nimepata zile losi, ila kuna vitu nimepata kutoka kwao, na ndio maana sasa hivi nimekuwa boxer hatari na ambaye kwa mfano kutokana na zile. Na kingine pia ambacho naweza kuzungumzia kwamba kwa mabondia ya kibongo ambao baadhi ya mabondia unaweza kuwachagua ambao kama Floyd Mayweather kacheza sana kwao, cheza kwao utunzwa wenyewe unasema. Ya, kwa hiyo na hizi losi za pakati pia kutoka international fight na kwa yani tunatoka naenda kucheza, lakini hatuna guarantee kwamba fair itakuwepo.
Sasa wewe kwa nini unaenda sehemu ambayo unahisi unaenda kupoteza na unapoteza thamani yako? Kwa nini unaenda wakati unajua kabisa mimi naenda huko nikiwa mnyonge?
Unaenda kama mnyonge, lakini tunaenda sometime kama kujaribu, kama ilivyokuwa kwa Mwakinyo, kwa kina Fadhili Majia, kina Nasib Ramadhani, mabondia kibao ambao wamepata bahati ya kushinda nje ya nchi.
Huoni kwamba unatakiwa uitoe hiyo hali kwamba sasa tunapoenda inabidi kwenda kupambana, yani kuondokana na hiyo hali ya unyonge kwamba kwenda ugenini unaenda kupoteza, kwa sababu ukishasema ukianza na swala kwamba ukienda ugenini kupoteza, ushapoteza hiyo.
Yaani Kikubwa kwanza ambacho labda ningekufahamisha, promoter anapokutoa hapa na kupeleka kule, anakugharamikia kila kitu. Haiwezekani kugharamikia kila kitu alafu ndo kampigie bondia wake. Inakuwa sio kitu ambacho nanili. Lakini kwa mfano kama hapa tumeona hivi.
Hebu wewe Haidani umeelewa hii? Hii kitu tofauti kabisa. Au ulimwengu gani wa boxing? Mimi sielewi.
Nimemwelewa anachojaribu kuzungumza, lakini sidhani pia kama of course mambo yapo.
Kwa sababu huyu anapigia, huyu ni bondia, pengine labda anaweza akatusaidia na tukajua kwamba promoter anapoandaa pambano,
Mambo yapo kwenye boxing.
Yeah.
si ndio?
Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya masharti kwamba ukienda ishaikuta kwamba ukienda huku bwana huwezi ukampiga bondia wangu, au ni kitu gani unataka kukieleza?
Katika mimi sija kukutana na hicho kitu na sijajua kwa mabondia wengine, ila safari zote ambazo nimeenda
Sasa umekizungumziaje kama hujawahi kukutana nacho?
Kwa hiyo Urusi walipigwa kihalali.
nimekizungumzia kwa upande ambao kwa mfano labda kaka hapa ndo anani manage mimi. Shamli pia mpinzani, tiketi na kila kitu. Haiwezekani mimi tena bondi yake nije afu nipigwe hapa hapa. Yaani I mean kwamba gym ambayo mtu bondia anatokea gym mwenyewe ni promotion yao, huwezi kushinda. Na ndio maana
Hebu tupe uzoefu ulivyoenda Urusi kwa mara ya kwanza. Ilikuwaje? Mapokezi yako mpaka siku ulivyokuwa unaingia kwenye fight. Ilikuwaje?
Urusi nilivyoenda mimi nilienda na wakala ambaye mzoefu, na pia ilikuwa sio mechi ya kwanza ya kimataifa, ilikuwa ni mechi ya pili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilijifunza fight ya kwanza na fight ya pili. Nilipofika tukawa kwenye mazingira ya chakula kwanza, nikawa najilinda sana kwa sababu wapo mabondia wengi walitoa ushauri ambao walishaanza kusafiri international fight. Nikajilinda, pata na saa za matchmaker, kocha, tumetrain kuhusu mpinzani anacheza vipi, anacheza vipi. Na kweli tulivyoenda tukafanikiwa kumuini kwenye game plan, kwa sababu yeye game plan yake alihisi kwamba sitoweza kumaliza. Sababu kama aliweza kucheza mabondia wakali Tanzania akapiga knockout. Amini katika Tanzania ambao kapigana nao wote, mimi ndio Mtanzania pekee ambaye nimeweza kumaliza raundi. Lakini pia mcheza kwao hutunzwa, ila kwamba
Unaamini ulishinda?
amini kwamba kitu ambacho unakifanya mpaka mtu anapokuwa anakizungumzia kwa jicho la tatu, amini kuna kitu umeonyesha cha tofauti. Hata ukiwa unafuatilia ile event, ukiwasikiliza wachambuzi wanavyoizungumzia game, mimi nilikuwa ni underdog, cheza na mtu ana nyota 3, namba 3 WBF duniani. Ilikuwa ni renki kubwa sana tofauti na level zangu, lakini kuna vitu nimevionyesha vya tofauti, na ingewezekana ule uongozi nilitakiwa nibaki kule kule Urusi.
Yeah. Wataka kuchukua?
Kwa hiyo ilikuwaje?
Kwa nini ulirudi sasa watu wanataka kutengenezea maisha? Nini kilitokea?
Kutokana na masuala ya COVID hapa katikati, alafu pia ilikuwa ni tumeenda tulikata visa ni fupi na ingewezekana tungeongeza kule kule, lakini kwamba ndo kuna changamoto zilitokea pia, ikatakiwa turudi alafu tuende tena, lakini kwamba tuvorudi itakuwa turudi tena mwezi wa 9 kwa ajili ya kukita kabisa na Shamo, lakini haikuwa hivyo.
Kwa hiyo ndio imeishia hapo au bado mnaendelea kuwasiliana? Na nani hasa ambao alikuwa anataka kuchukua?
Shamo Boxing Promotion ya Russia, kuna ambaye ndo meneja wao nahisi anaitwa George. Yeah.
Kwa hiyo imeishia hapo.
Kwa
Bado wakala ambaye nilienda naye bado anapushpushi, ila kuna uwezekano siku yoyote muda wote itakapoletwa neema zake nitaenda kusign Russia.
Unawaacha Knuckles baba.
Hamna, nakozi mabegani, kokote nilipo itakuwepo, kwa sababu amini Urusi kwenyewe nilipeperusha vizuri, hata walisikia wenyewe, walijisikia raha na imani kwamba Nakozi inatajwa mpaka duniani huko, hiyo street to Europe, yani naitoa Nakozi Bongo mpaka Europe.
safi.
Yeah.
Safi hiyo.
Napenda namna ambavyo ana hayo matamanio makubwa na anafikiria mbali hivyo, kwa sababu sio kila bondia ambaye tunapigania story hapa ana hicho ambacho bwana Oscar anakizungumza. Oscar, nilikuwa nataka nijue ni bondia gani ambaye ulikuwa ukimtazama sana, yani kwenye ukuaji wako kama bondia, au mpaka sasa hivi unamwangalia sana kwa kidunia?
Kwa kidunia, ukienda kwa kidunia, bondia Floyd Mayweather ni bondia ambaye namfuatilia sana, na mimi hapa kwa mimi ninavyoona kwa Marekani nzima, Mayweather ni alishuka kama nabii kwa staili yake ya upiganaji ya tofauti, haijawahi kutokea, na yeye ndo kaja kufanya ngumi zikawa zimechange, kwa sababu ukiangalia hata football magolikipa wa zamani bwana alikuwa mpaka arukie mpira anguke nao ndo anaulizana golikipa, lakini sasa hivi watu wana move, wanapangua nje, winga anakaa huko huko, lakini siku hizi fullback anapandisha mshambulizi, mawinga anakuwa kati.
Sasa hivi ni kweli, yani
Kwa hiyo Floyd alikuja kuna vitu kabadilisha, yani boxing ya Marekani imekuwa imechange na ni bondia mzuri, na ndio maana huwa anamwangalia sana muda mwingi.
ni kweli. Yes, na kwa Floyd hapo Gilbert, sio tu kwenye ulingo.
Yeah.
Yani Gilbert ni kweli, yani I mean, Floyd Mayweather ni kama ameshuka na Mungu. Yani leo hii tunazungumza mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwenye boxing, lakini ni Floyd Mayweather ndiye ambaye kwa mara ya kwanza ndiye ambaye kwenye event aliyocheza yeye ilivunja rekodi Ya kuwa event ambayo iliingiza pesa nyingi sana. Fight yake ya mwaka 2007 dhidi ya Oscar de la Hoya, the Golden Boy.
Yeah.
Baada ya pale anatoka pale, fight inafuatia dhidi ya Ricky Hatton ikavunja rekodi nyingine ya fight ya nyuma yake. Mpaka mara ya mwisho anaweka rekodi ya kuwa fight ambayo iligenerate au ilitengeneza pesa nyingi zaidi kwenye historia ya boxing mwaka 2015 dhidi ya Manny Pacquiao. Kwa hiyo ukiangalia hayo mapinduzi kwenye upande wa kiuchumi kwenye boxing, yote alimhusisha
Yeah.
Unajua mimi naweza nikawa nakubaliana na nyie, lakini sijui, unajua dunia saizi inavyoenda na mabadiliko yanayokuja mambo yanakuwa tofauti sana.
Floyd Money Mayweather.
Hasa katika mfumo wa kibiashara.
Yeah.
Watu wamekuwa wakiwa na jicho la kibiashara. Inawezekana zamani tulikuwa ukiangalia kwamba mtu alikuwa bwana, zamani hapo mabondia walikuwa wanapigana kwa sababu ya mapenzi, wanapenda hii kitu kupata ile kwamba bwana fulani anapigana sana. Imetokea hivyo sana. Na labda kwa sababu kwa mfano kama saizi kwa hapa Tanzania mabondia wanasema kwa bwana saizi walau mwanga unaonekana kwa sababu kuna rights ambazo zinanunuliwa na Azam TV na mapambano yao yanaonekana. Same kwa mfano
Yeah.
Yeah.
kama kwa Mayweather anakuja kuvunja hizo rekodi baada ya PPV, si ndio? Pay per view.
Yaani alikuwa anaziweka afu anazivunja mwenyewe. Yaani anazivunja yeye mwenyewe.
Umeona? Ni kwa sababu ya pay per view, baada ya hapo promotion inakuwa kubwa.
Yeah.
Sambazo hizo pay per views, yeye ndiye ambaye alitengeneza hayo mazingira ya hayo mapato mengi kutokea, kwa sababu nakumbuka yaani ukirudi nyuma kwenye historia ya Floyd Mayweather mwenyewe. Floyd kwa miaka mingi tangu anaanza kwenye professional boxing tangu mwaka 99 ama 96 anatoka kwenye amateur anaingia kwenye pro. Alikuwa chini ya promoter Bob Arum wa Top Rank, ndiye ambaye alimanage Floyd tangu mwaka 96. Lakini ilipofika mwaka 2005 mara baada ya Floyd kumpiga Zab Judah, kushinda ile fight yake dhidi ya Zab Judah, akamfuata nani promoter Bob Arum, bwana naomba maana walikuwa kwenye mazungumzo ya kupigana dhidi ya Oscar de la Hoya, the Golden Boy, ambaye kipindi kile alikuwa ndo superstar boxing duniani. Yaani ndo bondia ambaye alikuwa na mvuto kwenye boxing,
Yeah, Oscar de la Hoya.
Yeah.
Oscar de la Hoya. Floyd akamwambia Bob Arum, ninahitaji pound milioni 25 ambazo ukiconvert kibongo bongo ni kama zaidi ya bilioni 50 kama hivyo, sio?
Yeah.
Ingawa kwa kipindi kile 2005. Bob Arum alicheka akamwambia, hey, yaani unataka pound milioni 25? Haustahili pound milioni 25. Baada ya pale wakavunja mikataba yao. Kilichofuata fight na fight dhidi ya Oscar de la Hoya, akatengeneza zaidi ya pesa ile kwa kupitia kampuni yake ya Floyd, I mean, Mayweather Promotions.
Mayweather Promotion.
Tumepata. Kwa hiyo baada ya pale ndio ikawa sasa ni kitu cha kawaida kushuhudia event ya boxing inatengeneza mapesa mengi kama haya ambayo inatengeneza sasa hivi. Lakini alikuwa ni Floyd Mayweather mtu wa kwanza. Kwa maana nasema ni mtu ambaye ni kama aliletwa na Mungu kufanya haya mapinduzi kwenye upande wa kiuchumi kwenye
Yeah.
Kwa hiyo tukizungumza kwenye mziki ni sahihi kusema
boxing. Hapa Tanzania kwa mfano Diamond Platnumz pia
Diamond, yeah, of course.
tumia neno hilo ambalo ulikuwa unatumia kwa.
ni
Tumia hilo neno. Tumia neno hilo hilo.
Kashuka kama nabii yani.
mwana mapinduzi
Mbona mtumie hilo kwa Diamond? Tumia kaka.
kashuka na Mungu, kaitwa na Mungu, sio?
Tumia hilo. Tumia hilo.
Kaitwa na Mungu kufanya haya mapinduzi kwenye upande wa muziki.
Yeah.
The same pia kwenye football, tuna Mbwana Samatta. Mbwana Samatta ndiye ambaye anabadilisha fikra za wazazi wengi juu ya mpira wa miguu.
Yeah. Kweli kabisa.
Kabla ya Mbwana Samatta ilikuwa ngumu kwa mzazi, kwa wazazi wengi wa Tanzania kusupport vijana wao kwenda kucheza mpira.
Yeah.
Lakini mafanikio ya Samatta sasa kila mzazi anamnunulia kiatu mwanae, hata kama acheze mpira, nenda kacheze mpira.
Sasa kaka.
Sio tuition tena.
Yeah.
Yeah.
Kutoka shule wanaenda kacheza mpira wenyewe sababu ya Samatta. Kwa hiyo hawa watu wana kama wanaitwa na Mungu kufanya haya mapinduzi kwenye maeneo tofauti tofauti, na kwenye boxing, kwenye upande wa kiuchumi, Floyd Money Mayweather.
Yeah.
Kuna ile AK yako nani?
Juju. Juju.
Mwa unaweza ukajipa AK huku.
Jugu.
Njuju.
Nju?
Njuju.
Juju, yes.
Yeah.
Sasa Njuju, kitu gani ambacho umekichota kwa Mayweather? Kuna maisha ambayo yanazungumziwa ndani ya ulingo kwamba ni bondia mzuri, lakini nje ya hapo kajitengeneza sasa hivi kwenye kampuni yake na mabondia ambao wanafanya vizuri tu.
Yeah. Amini Mayweather ni bondia ambaye ni favorite wangu.
Wewe umechota nini? Nataka nijue wewe umechota kitu gani?
Yaani nimechota lifestyle yake, future zake ambazo anaenda nazo, kwa sababu ni akiwa nje ya ulingo ana maisha yake ya kawaida, ila akiwa ulingoni
Lakini ngumu sana kuconvert kwenye maisha yetu ya kawaida. Sasa unafanyaje? Yaani kwenye
ni ngumu kuconvert, ila kikubwa wanasemaga kwamba ni malengo na ndoto ukiwa nazo, au ukiwish kwa mtu kama mtu fulani, unaangalia akapitia wapi, changamoto gani alikuwa anafanya nini, baada ya hapa alimove wapi, amini utafika pale ambako unapataka. Amini Mayweather sasa hivi ana promotion zake, ana nani zake. So far na mimi baadaye huko Mungu anaweza ka bless na ndo future zangu yani.
Nije kuona promotion nini.
Wanasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinajitokeza kwetu sisi binadamu, moja kati ya kitu ambacho tunakuwa tunapendezwa nacho sana ni pamoja na kuwajaji watu, wakati mwingine hata kumtoa kasoro au kumkatisha tamaa. Umewahi kukatisha tamaa kwenye nini?
Kwenye boxing, kwa sababu hata mtu ambaye amini ndio role model wangu, amini wapo watu ambao wanambeza kwamba style yako piganaji sio nzuri, sio nini, sio nini. Na mimi hata changamoto hizo nimekutana nazo sana mtaani, changamoto za kabla hata nailii baba mama, zilikuwepo changamoto.
Uliambiwaje? Baba alikwambiaje? Uachane nayo hiyo kazi.
Wakati nachezaga ngumi, baba ashakususaga kabisa. Akaniambia bwana, bwana akunifukuza nyumbani, ila ananiambia wewe unisikilizi.
Alikususa, alikufukuza nyumbani.
Basi kama unisikilizi, mimi sio babako.
Laana.
Mtoto ambaye analia anamsikiliza babake. Mimi nakwambia mambo sitaki, wewe unalazimisha. Ila ukija kwa mamangu ndo mtu ambaye anawasiliana sana muda mwingi na mwalimu kocha la Majaa, na ndo mtu ambaye alikuwa ananipa sana spirit, ananipa sana uchungu, kwa sababu asilimia kubwa ya maboksa so bongo so nje. Maisha yetu tunakuwa ni maisha ya shida sana. Leo ukimwongelea boksa kama Canelo, washama nyumba kibao, mitaa kibao wamekaa na babake Lenzizo wakasi hawana maisha. Kwa wote mabondia, kaka zake wote mabondia.
Elewa ya Idani, eh?
Nimempata.
Yeah, mabondia wana historia na tuna share ya uzoefu katika maisha. Inawezekana uko hapo nyumbani unahisi kwamba unapitia wakati mwingine changamoto nyingi na ukatisha tamaa, lakini kimsingi kwamba kila mmoja anakuwa anapitia mapito haya, lakini kikubwa ni kwamba hakuna kukata tamaa. Unafika pale ambapo wanastahili kufika. Kuna kukata tamaa hata siku moja. Bwana, sasa tuzungumzie uwezo wako na ubunifu wako pindi ambapo unakuwa kwenye ring pale unapambana kwenye ulingo. Kwanza nataka nijue siku moja kabla ya pambano, unaweza kwa mfano kwamba Julai mosi pale unaenda kupambana, si ndio?
Yeah.
Sasa ule usiku wake huo unakuwa ni siku ya namna gani kwako?
Kabla ya kuelekea kwenye fight, huwaga ni siku fulani ambayo ya utulivu, psychology inatakiwa inanilii sana. Muda mwingi mwalimu huwaga tunakuwa naye kwa ajili ya psychology, kwa sababu hata uwe fiti kiasi gani, hata uwe chuma kiasi gani, kama psychology haiko poa huwezi kufanya kitu chochote. Ila kikubwa huwaga tunalinda sana psychology.
Sawa sawa. Na tulikuwa tunamzungumza hapa Floyd Mayweather. Moja kati ya sifa kubwa ya Floyd Mayweather ni uwezo wake mkubwa wa kupisha ngumi. Zile head movement, yani kwenye historia ya boxing Floyd ndio bondia ambaye anatajwa kuwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kujilinda, kukwepa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Na Oscar nilivyomtazama ni moja kati ya mabondia ambao wana head movements za hatari sana, anapisha sana ngumi huyu jamaa. Bila shaka Floyd ndio mtu ambaye umekuwa ukimtazama sana, na kulizungumza hilo ambalo of course ilifanya nithibitishe kwamba huyu jamaa ni moja kati ya mabondia ambao ni wazuri kwenye kujilinda kibongo bongo.
Yeah.
Ni fight yake ambayo alipigana tarehe 26 mwezi wa 12 pale Ubungo Plaza dhidi ya Paul Magesa.
Dhidi ya Paul Magesta Bongo Plaza.
Kwanza ilikuwaje ile fight kwa kifupi tu?
Ile fight ilikuwa ni fight ya upinzani sana, kwa sababu mitaa ambayo tunakaa mtaani ni karibu karibu, afu masuala ya ushindani nini nini, mwisho wa siku ikawa kipita huku, wewe utoki, wewe utoki. Semunyu bwana akakatiza sikio kwenye mitaa. Big promoter akaona hii event itanifai. Hizi ligi zenu twendeni mkazionyeshe pale juu ya ulingo.
Na pale ilikuwaje kwenye ulingo? Kwa kifupi tena tuperaza kidogo. Au Magesa ni bondia wa aina gani kwa kile ambacho ulikutana nacho siku ile kwenye ulingo?
Amini Paul Magesta ni bondia fulani ambaye sugu, mvumilivu. Lakini kwamba katika boxing wanasema kwamba katika maandalizi yako unatakiwa umpokee mtu vile ambavyo anakuja. Utakutana na mtu anakwepa sana, itabidi wewe ukwepe kuliko yeye ili achanganyikiwe aache kukwepa.
Okay, kutokea pale tarehe 26 kwenye ile fight, tarehe 1 tutakuwa na wewe kwenye fight ambayo Mfaume atakuwa anapigana na Abdulmonem Said.
Yeah. Yeah.
Umetuandalia nini? Yaani kuna vitu gani ambavyo umeviongeza kutokea pale ambapo tulikuona dhidi ya Paul Magesa?
Kikubwa kama anavyosema kaka mzee wa ngumi biriani, naambia tu wana mabibo wa Tanzania wote, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, waje waone burudani ngumi zisizo za kawaida.
Zile head movement, zile bobbing zitakuwepo.
Zile zitakuwepo kwa sababu ukiangalia Mfaume kuna vitu ambavyo anavyo ambavyo hata mimi naviwisha ambavyo navionaga kwa Floyd Mayweather. Yaani waga kama kitu nimemiss kwa Mayweather, basi kwa Mfaume nitakipata. Basi naye waga ni bondia fulani ambaye namfuatiliaga sana kibongo bongo hapa.
Oscar Richard huyo ambaye tumezungumza naye mengi sana. Bwana, shukrani sana kwa muda wako, time yako, kila la heri kwenye maandalizi. Unarudi tena nani Morogoro au saizi hapa hapa maandalizi yataendelea?
Mimi tulirudi kidogo, ila tunatoka tena kambi kwa ajili ya maandalizi ya Julai mosi. Kwa Watanzania waje kwa wingi, waje kutoa support kwa kijana wao Mfaume Mfaume dhidi ya Abdulmunem, na Watanzania wengine ambao watakuwepo kwa ajili ya kumsindikiza waje wasupport, kwa sababu ni jambo la taifa hili.
Hii ni Vitasa Nje ya Ulingo, mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na Aidan Mlimila.